Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Sasa nini kinatuingiza kwenye mitego yote ambayo tunaiongelea hapa? Sasa hivi kwa kadri siku zinavyoenda, Mchungaji Mjema, uwezo wa watu wetu kusubiri unashuka. Ile subira imeondoka. Wanasaikolojia wamefanya utafiti kwa muda mrefu sana. Kuna ambao nikisoma habari zao na waheshimu katika research. Kwa mfano, kwenye mambo ya ndoa kuna doctor anaitwa Dr. Gottman. Nikiona article yoyote ya Gottman lazima niisome, kwa sababu jamaa limefanya research karibia miaka 50. Linafuatilia wanandoa tu. Huyo mtu aikwambia kitu ana kitu huyo. Sio mtu anayekufundisha ndoa alafu hana ndoa. Unaambia unapiga theory, hujaelewa. Kuna saa utatakiwa kumwambia I love you, sio kwa sababu una feel, ila ni kwa sababu ni tiba kwake. Unamponya mwenzako. Lakini mbona mimi sijisikii kumwambia? Hujisikii. Yaani hapa tuongelee habari ya kujisikia hapa. Unajua kwenye ile uchumba ambao mnaanza mnaongozwa na homoni. Homoni ndio zinaongoza, ndio maana kuna saa usingizi unakata. Mnachati mpaka saa 9 kwa sababu kuna kahomoni kakipanda, ile homoni ya usingizi inafanya nini? Na kuna kitu tunakiita katika afya ya akili tunaita prefrontal cortex. Ni sehemu yetu ya mbele, inahusika na judgment, kufanya maamuzi. Ndio inaathiriwa pia na pombe na bangi. Ndio maana madereva hawaruhusiwi kunywa pombe kwa sababu judgment itakuwa chini. Hawaruhusiwi kuvuta bangi, judgment itakuwa chini. Sasa wakati ile homoni ya mapenzi ikiwa iko juu, prefrontal cortex huwa inazibwa. Kwa hiyo neurotransmitters hazipeleki taarifa sahihi. Ndio maana wakati mapenzi yakiwa so hot, hakuna eneo na makosa ya mwingine. Mkishaingia kwenye ndoa sasa, homoni inashuka, neurotransmitters zinafanya kazi vizuri, taarifa sahihi inapelekwa, unaanza kugundua alikuwa anakoroma. Sasa ili mambo yaende, naongea na vijana kidogo hapa. Maana unakuta ndoa ina miezi 6, ndoa ina mwaka, ndoa ina miaka 2, wanakuambia tunaachana. Unauliza sababu ni nini? Sababu anazokupa ni sababu zile zile ambazo baba yake na mama yake alikuwa nazo, lakini wao waliweza kusubiri. Sasa ili nifanye nitafiti, kuna nini kinachoendelea duniani? Nikaangukia kwa wataalamu wawili wa akili wa Canada. Hawa wamefanya research, wanasema mfumo wa vyakula ambao tumeanza kutumia umesababisha uwezo wa watoto wanaozaliwa sasa hivi kukosa uwezo wa kusubiri. Mtafiti huyo anasema nenda ukaangalie idadi kubwa ya ndoa zinazovunjika kwa haraka ni za watu waliozaliwa kuanzia mwaka wa 1985 kwenda mbele, ndio wanaoongoza. Sasa nikasema kama 85 ni shida, wa 90. Na ukiangalia, nenda wale ambao mnapenda kufanya research, kaangalieni ni nini kilitokea hapo. Ni kama vile mgogoro wa tezi dume. Tezi dume imeongezeka kwa kasi kubwa sana, lakini ukichunguza kumbe kuna research ziko huko nyuma za muda mrefu sana. Nasema waliozaliwa kuanzia miaka 1947 kwenda mbele, 80% ya wazee hao wakifika miaka 80 wote watapata tezi dume. Watakaovuka hapo, anasema akafika miaka 90 mpaka 100 ni 2% tu ambao hawatapata. Na anasema hiyo 2% walikufa kabla ya miaka hiyo 100. Kwa hiyo wanaume wote hapa ni wahanga wa tezi dume japo hawajapata. Kwa hiyo wote lazima waweze kuangalia nini kilitokea katika hii miaka. Ukisoma research usikimbilie conclusion. Anza kuangalia nini ni factor gani zinapelekea hali hii kutokea. Kuna aina ya vyakula vilianza kutokea miaka 85 kwenda mbele. Miaka 85 kwa wale ambao wametuzaa sisi walioko hapa wanaelewa hiki ninachokisema. Ndipo jamii yetu ilianza kuingizwa katika matumizi ya pipi. Au niishie hapa?
Kwa inaendelea hivyo, inaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Hapa ukimwambia mtu kwamba babu yake alikuwa hajui kunywa chai, hicho kitu alikuwa hakijui, ni msamiati, anakwambia hapana, chai ni muhimu asubuhi. Profesa Janabi mpaka amekuwa saa nyingine watu wanamkebehi, lakini mimi nawaambieni kwenye mimbari hii, kama kuna mtu wa kumsikiliza ni Profesa Janabi. Ukisikia anaongea mambo ya afya, tulia. Waliwachukua watoto, kama sitakosea, maana siwezi kuweka kichwani kila kitu, walichukua watoto 10. Watafiti hao wakawapatia chocolate na wakazifunga kwenye kitu maalum. Wakawaambia atakayevumilia mpaka ikifika saa 10 jioni bila kula chocolate atapata chocolate ya ziada. Ilipofika, ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Ilipofika kwenye saa 4, huyu researcher akaja akazifungua zile chocolate zote ili zionekane. Mnaelewa lengo lake ni nini? Ni kwa kuwa macho yakiona, ubongo unahamasisha. Kwa wakaacha wale watoto, iliyofika yale masaa walikuja kuchunguza, wakagundua kwamba baadhi ya watoto walishindwa kuvumilia, waliamua kula chocolate. Wakafuatilia watoto wote ambao walikula chocolate katika utu uzima wao. Walikuja kugundua kwamba katika watoto ambao waliacha kula chocolate ambao ni watatu katika wale 10, ina maana waliobakia ni wangapi jamani hapo? 7. Walikuja kuwagundua kwamba katika wale 7 waliosalia, ikiwa sijakosea, 5 walikufa kabla ya kufika miaka 50, na hao 5 wote kilichowaua ilikuwa ni matumizi ya madawa ya kulevya, ikiwemo pia masuala ya matumizi ya sigara, pombe na ugomvi. Wakabakia wengine wangapi? Wangapi jamani katika wale 7? Bakia wangapi? Wawili. Walipochunguza wawili katika maisha yao, mmoja alidivorce, alitoa talaka. Huyu mwingine alibaki katika ndoa yake, lakini walikuwa wanalala kila mmoja kitanda chake. Hao wengine walikuwa na maisha mazuri hadi uzee wao wote. Mwisho anahitimisha hivi wataalamu wanasema, habari ya uvumilivu ni kitendo ambacho mzazi anapaswa kumfundisha mtoto tangu akiwa mdogo. Nimesema sana hii klipu ambayo ilinivutia. Jamaa liko kwenye ndege, Pastor Elisha, limetulia hapo, jamaa liko hapa, alafu kuna mama yuko na mtoto. Mtoto anapenda kukaa kwenye dirisha sana. Akaambia mama yake, mwambie huyu hapa anipishe nikae kwenye dirisha. Mama akamgeukia jamaa. Jamaa alikuwa anatafuna vitu vyake tu, sijui ilikuwa ni biskuti sijui ni nini. Akamgeukia akamwambia, mwanangu anatamani kuja kukaa hapa. Jamaa likamcheki likamwambia no. Alafu likaendelea kula popcorn zake. Mimi mwenyewe niliona ile video nikasema huyu jamaa ana roho mbaya. Kwani kumpisha mtoto kuna hasara gani? Mtoto akaanza kulia, kalia, kalia, kalia. Mama akamwambia subiri niongee naye tena, akamrudia tena, akamwambia tafadhali sana mpishe mtoto wangu aje akae hapo. Jamaa likavua na miwani likamgeukia. Likamwambia mama, nahitaji mtoto wako ajifunze. Dunia sio rafiki. Na ajue sio kila kitu atataka na kupata. Ni funzo kubwa hilo. Kusubiri. Njoo kiroho. Kwa nini kuna baadhi ya Wakristo ambao wanakuja kanisani vizuri kabisa lakini bado wanaenda kwa waganga? Kwa nini kuna baadhi ya Wakristo mpaka wamepewa madaraka kanisani, ni viongozi kwenye makanisa, lakini bado anaweza akaiba sadaka bila woga wote kabisa? Dar es Salaam hii nyewe mnajua kabisa kesi zimetokea nyingi sana. Kuna mwingine aliumbuliwa na katoto. Anayeombea sadaka ameomba muda mrefu, katoto kakafumbua macho. Kufumbua macho, kumbe shemasi anakagua bahasha kubwa ile, amegusa tu hivi anaweka, katoto kakapiga kelele, anachukua hela ya Mungu, ndio watu wakafumbua macho. Kwa nini tunashindwa kuvumilia? Kuna shida mahali. Mungu atusaidie sana. Katika zana za kukimbia huku na kule na uchafuzi wa kelele, hakuna kitu muhimu zaidi kuliko ukimya na utulivu. Ukimya na utulivu. Katika maisha yetu ya kisasa yenye shughuli nyingi, haraka za kila siku zinahitajika, Lakini usikivu wetu ni muhimu. Tumezoea kufikiria vyakula vya haraka haraka, ambapo tunatarajia mambo kwa njia ya haraka iwezekanavyo. Mpaka kuna maneno yameandikwa fast food. Kila kitu ni cha nini? Haraka haraka hizi, haraka haraka hizi. Tumesahau namna ya kungoja kwa subira. Na ukosefu huu wa subira unaweza kujulikana katika tembea tembea yetu ya maisha ya kiroho, yakiwa na matokeo mabaya. Mtu anakuambia bora nipate maisha ya duniani kidogo nifurahie, alafu hata kama nikose mbingu. Utapata raha ya kitambo, hujui umilele wako ukoje. Ni bora ukose maisha haya lakini upate uzima wa milele kuliko raha za kitambo tu. Kujifunza kusubiri tena kwa utulivu na kuelekeza mawazo yetu katika mambo ya mbinguni tunapozungumza na Mungu kunaweza kuonekana kuwa jambo geni kwa watu walio wengi, lakini ni maadili ya kibiblia yanayohitaji kuamshwa. Jipe mazoezi. Msione kwa nini kila wakati nikiongea mambo ya kufunga na kazia sana kufunga. Ni kwa sababu nimekuja kugundua mfungo una faida zaidi ya kiroho. Yaani ni zaidi ya jambo la kiroho. Ni jambo pia la kujifunza kusubiri. Ni jambo la discipline. Unajifunza wewe mwenyewe nidhamu. Natoa mfano, ongea na vijana hapa. Vijana nyinyi mnisikilize, wazee wao wanaweza wasinisikilize. Kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanapambana sana na urahibu wa kuangalia picha chafu. Na wakiwa wakali wanakuambia, mchungaji, nimejaribu nimeshindwa kuacha. Hii kauli nimeshindwa kuacha, ukiangalia vizuri ni kauli ya kishetani, kwa sababu shetani anahitaji ya kuonyesha kwamba uwezo wako wa kuchagua haupo, kitu ambacho sio kweli. Mbona mlevi ambaye amezoea kunywa pombe akiambiwa usinywe mpaka umalize dozi anaweza kuacha? Kuna jamaa mmoja anafurahisha watu sana, ametoa kifurahisho chake kimoja, anampigia simu dokta, anambia dokta, ulisema nisinywe. Dokta akamwambia fulani, nakujua, usinywe pombe mpaka umalize nini dozi. Wakati akashapiga chupa kadhaa, kwa hiyo akabakia tu ah. Mimi siamini kwamba mtu hawezi kujizuia. Hicho kitu mimi siamini, inawezekana. Kuna kitu wanasaikolojia wanakiita affirmations. Affirmations ni maneno unayojisemesha. Kwa hiyo kila unachokiri, Biblia inasema kwamba Kristo ni kuhani wetu mkuu na tuyashike sana maungamo yetu. Yaani kila unachokiri, ukiri siwezi, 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 hii haiwezekani, inakuwa. Ila ukakiri vinginevyo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, inawezekana. Haleluya, haleluya. Mmoja kijana alikuwa anasumbuliwa sana na tabia fulani chafu. Kanambia, mchungaji, nimejaribu nimeshindwa, nimeenda hospitali na nini nimeshindikana. Nikamwambia simple, sitakufanyia counseling. Ha, nimekuja kwako ni counseling. Nikamwambia mimi sitakufanyia counseling, mimi nakuelekeza. Endelea na tabia yako. Pastor, nikamwambia nenda kafanya. Huwa unapenda kufanyiaga wapi? Vijana wamenielewa. Akanitajia na eneo lake. Nikamwambia nenda, ila wakati hujaenda mwambie Yesu twende. Nenda naye kafanye wote. Siku ya kwanza ananipa ripoti mara kwa mara. Kweli ile hamu ikamjia, akaamua kwenda, akafuata zile affirmation nilizomwambia, Yesu twende pamoja, mimi naenda na wewe, naenda kufanya hivi. Anataja kile kitendo, akaenda, anasema mchungaji, niliishia kati. Siku ya tatu akaenda akafika pale kabisa eneo lake la tukio, anasema nilisimama hivi nikajikuta narudi. Siku zimeenda hivyo hivyo, amemaliza mwezi mzima, ameshinda bila therapy ya psychologist yoyote. Kusubiri. Faida za kusubiri ni zipi? Kote katika maandiko tunakutana na watu wa Mungu katika mtazamo wa usikivu wa kusubiri. Waandishi wa Biblia mara nyingi huelezea tarajio lao la kungojea kwa swali, E Bwana, hata lini? Habakuki 1:2. Hebu weka nukta hapo, ufungue akili yako completely, usikilize neno hili ambalo Roho anaongea na wewe. Mashujaa wa imani wote unaowaona, kuna saa walishikwa na mashaka. Kwa hiyo kuwa na mashaka kwako wakati fulani haina maana Mungu amekuacha au anakuchukia. Ni hali ya kawaida ya binadamu. Ila usiruhusu mashaka ya kutawala. Haleluya. Ibrahim ni baba wa imani, sio baba wa imani? Mzee yule alikuwa muoga. Mtu mmoja ameitika. Yule baba alikuwa muoga, usimuone vile. Kuna watu ni wajasiri tu mbele ya watoto. Ndio maana nawaambia ukikuta baba anakimbia majambazi ni aibu. Hata kama unaogopa majambazi, kazana kuwaingiza watoto kwenye chumba wafungie huko, alafu ndipo uanze kunegotiate na majambazi. Wasikuone. Ibrahimu anaenda Misri, anamwambia mke wake tukifika kule sema we ni nani? Dada. Lakini katika mafungu hapo nyuma yake tu hapo kuna mafungu ya Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na. Tena anamwambia mimi ni nguzo yako na ngao yako. Leo hii amesahau. Alafu baadaye inaitwa baba wa imani. Ellen White anasema kwenye kile kitabu cha Njia Salama, Mungu hatuangalii jinsi tulivyo, ila Mungu anatuangalia vile ambavyo tunatakiwa kuwa. Wow. Huu ndiye aina ya Mungu tuliye naye. Wakati unapoanza kujihukumu, mbona na mashaka, mbona niko hivi, Mungu anasema najua, ila na target yangu, nina big picture kuhusu wewe, iko kule. Hiyo ndio unaitazama, hiyo ndio ambayo inani encourage hata kama umeenda baa, nitume malaika aende na wewe. Wakati wao wakiona mlevi, mimi naona mhubiri wa Injili. Haleluya. Nao walikuwa na woga watu wa zamani. Sasa Mungu, hata lini? Mbona majibu yanachelewa? Nilipokuwa naangalia habari ya kusubiri kati ya Sara na Ibrahimu, niligundua Ibrahimu alikuwa na uwezo pia wa kusubiri zaidi kuliko Sara. Ndio tofauti zao hizo. Wote walikuwa na hiyo hali, hata lini, hata lini? Ndugu zangu, niwaambieni, kama tukijifunza kusubiri tutaona matokeo mazuri katika maisha yetu. Wainjilisti, kama unatafuta leo leo hii uitwe kazini, uanze kuhubiri, uitwe kwenye mikutano mikubwa, leo leo hii ufahamike, utaingia kwenye kuomba nguvu za mashetani ili watu wakukubali. Lakini ukiacha Mungu akupitishe kwenye hatua kwa hatua, utaona uzuri wa kupitishwa na Mungu. Haleluya. Wakati mwingine kwenye kusubiri kwetu kuna maumivu Mungu atayaruhusu, sio kwa sababu anatuchukia, ni ili atuzuie tusiingie kwenye mashimo ya hatari. Sio kusubiri tu, lakini unafanya nini wakati unasubiri? Hiyo pia tunaiangalia sana. Watoto wawili walikuwa ni yatima wawili. Akaja mzungu mmoja ambaye baba yao aliwahi kuwa mtumishi wa mzungu miaka mingi iliyopita. Kwa yule mzungu akarudi kwao. Wakabaki yule mzee akazaa watoto wake, bahati mbaya mzee akafa na mama naye akafa. Yule mzungu wakati anakuja Afrika akakumbuka ile familia, akauliza, jamani, fulani alikuwa pamoja na mimi, alinitumikia vizuri sana, yuko wapi? Akaambia huyu mtu alishakufa muda mrefu sana. Watoto wake wako wapi? Akaambia wako sehemu fulani. Akaenda akawakuta kijijini wana hali mbaya. Yule mzungu akalia sana, akasema nilimuahidi huyu ya kwamba ni rafiki yangu siku zote, siwezi kuwaacha watoto wake hata kama amekufa. Akaamua kwenda mjini kuwanunulia nguo ili arudi wavae wapendeze vizuri, asafiri nao. Akaambia wale watoto, subirini hapa. Mzungu alipoenda kule mjini, kumbe alikuwa ameumwa na mbu wa malaria. Kwa hiyo akashikwa na malaria. Wale wasiojua kusubiri wanaponisikiliza wanawahi mbele, akafa. Unajua kuna watu hata kwenye movie usije ukakaa nao kuangalia, wanawahi kabisa, hapo atampiga, hapo atampiga, subiri tuone.
Mzungu akaugua, akatibiwa, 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 akamaliza karibia miezi miwili. Ubalozi wa kwao ukasema ya kwamba kwa sababu angalau ana nafuu, ngoja tumchukue moja kwa moja kwetu. Akapelekwa kwa Uingereza kule. Yule mzungu akawa vizuri. Kumbuka wale wanasubiri, alienda kununua nguo lakini hawajui kilichompata. Zama hizo hakuna simu. Wakakaa, wakakaa, wakasubiri, wakasubiri. Mmoja kati ya wale watoto wale alikuwa na miaka kama sijakosea ilikuwa ni 14. Akashawishiwa na mvulana fulani ili amuoe. Mdogo wake ambaye ni mvulana akamwambia, lakini dada, mzungu alisema ameenda kutununulia nini? Nguo. Anarudi akasema, miezi na maisha yetu ni magumu kiasi hiki, ngoja tu nikubali kuolewa, angalau nitakulea. Akasema, huyu mtu ambaye anataka kukuoa, si unamuona hapa kijijini alivyo na yeye mwenyewe, katoto kadogo lakini kana akili sana. Kakamshawishi dada yake lakini kakashindwa. Basi dada akaolewa. Alivyoolewa, siku zikaenda, miezi ikaenda, haka kadogo kanasema, mimi najua mzungu hasemi uongo. Mzungu atafanya nini? Atarudi. Mwaka wa pili, automatic unajua tayari huyu dada na si mmenielewa jamani, na katoto ameshika tayari. Tayari. Mzungu akarudi. Aliporudi anauliza wako wapi? Asema wako pale. Waiteni. Anakuta anakuja na katoto. Imekuwaje? Haka kingine kadogo haka kaliko subiri. Mzungu akaamua aondoke nako. Yule mwingine akaachwa. Hivi ninavyosema na ninyi ni watu kutoka Zambia. Huyu ambaye ni mvulana aliyechukuliwa ni mtu mzima sasa hivi, lakini anamiliki kati ya kampuni kubwa za usafirishaji wa vyakula kutoka Afrika kupeleka Marekani, kampuni kubwa. Utauliza dada yake yuko wapi? Watoto nadhani kama hatujakosea sana wako kwenye 6-7 hivi. Ngoja ni stop hapa tuingie kwenye maombi kwa dakika hizi kidogo. Niongee maneno haya kabla ya kuingia kwenye maombi. Kila nikikutana na vijana, nikipata wasaa kuongea na vijana, nina uchungu na vijana wa Kiafrika kuliko naweza kufikiri. Kushindwa kwetu kusubiri kumefanya tuendelee kutawaliwa kifikra. Tunataka hela za haraka. Hatujifunzi kutengeneza simu, ila tunajifunza kuripea simu. Bado hatujifunzi kuunda simu mpya, ila tunajifunza kurepea zilizoharibika. Tunataka hela za nini? Za haraka. Tunalishana mavyakula ya ajabu ambayo yatakwenda kumuua ndugu yako kwa sababu ya pesa za haraka. Pesa za haraka. Nimesikia juzi mtu ametaka kuuawa, kama amefuatilia kwenye vyombo vya habari, eti yule mama amewalipa wauaji milioni hizi wakamuue mume wake. Milioni 3. Milioni 3, nini cha haraka unachokitafuta? Tujifunze kusubiri. Kati ya njia nzuri nimesema ni kufunga. Mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuzuia chakula kisiingie tumboni, huyo mtu anaweza kustahimili vitu vingi mbeleni. Jifunze, jifunze, jifunze kusubiri. Katika kusubiri kuna faida. Ukikataa kusubiri unajiingiza kwenye matatizo. Mchungaji Elisha, wakati ukiniandalia wale wachungaji ambao watakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi, naomba msikilize maneno haya. Tunapongojea mara nyingi tunakaza macho yetu kwenye shida ambazo hazifurahishi na kutumaini kwamba zitapita. Lakini kungojea haimaanishi kukaa tu bila kufanya chochote na kutumaini kwamba hali isiyofurahisha itatoweka. Kutoka katika mtazamo wa kibiblia, kusudi la msingi la kungoja ni kudhihirisha mimi ni nani na kuwa nani ninaposubiri. Ngoja niweke vizuri. Tuna madhaifu tusiyoyajua.
Lakini katika kusubiri ndipo naanza kujua, kumbe nina udhaifu huu, kumbe nina udhaifu huu, kumbe nina huu, kumbe nina huu. Lakini unapoendelea kusubiri, unamtangazia shetani, ninamwamini Mungu hata kama sielewi kinachoendelea. Kabisa. Sio kwamba kila kitu kitakuwa wazi mbele yetu. Hapana. Kuna wakati Mungu anahitaji atufikishe mahala pa juu katika mafanikio ya maisha yetu, ya kiroho, ya kiuchumi, ya kiafya. Lakini Mungu anapotutazama, hatuwezi kustahimili kubeba ile mibaraka. Huwezi kumbebesha mtu kilo 50 kabla hujampa mazoezi ya kilo 5. Kuna watu hapa mkipewa mibaraka yote tutakoma. Hujanielewa. Viatu vipya tu kutoka Uturuki umenunua, unatutishia kwenye madarasa ya shule ya Sabato. Je, siku Mungu akiamua kukushushia baraka kubwa, ili tujue kwamba ana kiatu cha ngozi piwa leza kutoka Uturuki. Siku ya meza ya Bwana nasubiria. Wenye ushuhuda, naomba ulikubali ili japo ni gumu. Mungu sasa hivi hapa hamhukumu mtu yeyote, ila walio wake atawanidhamisha. Haleluya. Shida ya Kiswahili chetu ni hapo, kwa sababu kuna tofauti ya neno discipline. Discipline, Mungu anakunidhamisha. Yaani kuna wakati Mungu anakutazama anasema mwanangu amevuka mpaka hapa, ngoja nimpe nidhamu kidogo. Anakupa nidhamu. Kuna watu wengine mnanitazama hapa unasema, lakini mbona kuna wakati niliingia hasara katika biashara yangu. Mungu alikuwa anaona. Kiukweli hiyo hatuiti hasara, hiyo tunaita shule. Hiyo pesa ni ada umelipa. Mtoto wa Mungu haingii hasara. Baba yako aliona kila kitu lakini akaruhusu. Badala ya kulalama na kulaumu watu, piga magoti, mwambie unahitaji nijifunze nini katika hiki. Kuna nini hapa? Mungu atusaidie sana. Mungu atufundishe tujue kusubiri. Rafiki yangu unanitazama na uliyeko hapa, Mungu amekusudia makubwa mbele yako, lakini akiona kwamba haujafikia hivyo, atakuchonga, atakutengeneza. Kabla Musa hajakabidhiwa kuongoza taifa, ilibidi akaongoze kondoo kwanza. Maana alipoanza kuongoza watu kabla ya kuwa na nidhamu, alianza kuwaua. Yule jamaa alikuwa komando bwana. Komando. Cheza na mgambo sawa tu, ila komando usicheze naye. Mungu akasema kama umemuua Misri hivi, Israeli walio vichwa ngumu navyo wajua, utaua wote, utamaliza. Nenda kapambana na kondoo kwanza. Siku kiwamudu kondoo nitakuleta kwa watu. Kuna mtu umeomba milioni 20 hujapata mpaka leo. Mungu anahitaji uwe na nidhamu na shilingi 10,000 kwanza. Maana ukipewa milioni 20 utaanza kulala hoteli ambazo standard yake ni milioni 10 kwa siku, na zipo. Mungu anasema mwanangu, hela zitakuua. Nakupa buku 10 kwanza. Ukitoka hapo nitakupandisha 20. Ukiwa na nidhamu sana nitakuongeza 50. Ukizingua nachoma kibanda, urudi tena kwenye kuuza nyanya mpaka utakaporudi. Mtoto yeyote wa Mungu ukiwa chini ya utawala wake, kubali anakokupeleka. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka.
Sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana,